DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako jioni hii ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Urusi yaituhumu Ukraine kwa kufanya shambulio la ndege ndani ya ardhi yake. China yakataa vikwazo wakati vita vya Ukraine vikihodhi ajenda ya mkutano wake na EU. Na Uturuki kuruhusu uhamishaji wa kesi ya mauaji ya Khashoggi nchini Saudi Arabia. Habari kamili. Kiev. Urusi imeishtumu Ukraine hii leo kwa kufanya mashambulizi yake ya kwanza ya anga katika ardhi ya Urusi na hivyo kufifisha matumaini ya kupatikana kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Mazungumzo ya amani kati ya maafisa wa Ukraine na Urusi yalianza tena leo kwa njia ya video, lakini Moscow imeonya kwamba shambulio la helikopta kwenye ghala la mafuta katika mji wa Belgorod litakwamisha mazungumzo hayo. Baada ya zaidi ya mwezi mmoja wa kampeni ya kijeshi ambayo imegeuza baadhi ya maeneo ya Ukraine kuwa vifusi, Urusi imesema katika mazungumzo ya amani mapema wiki hii kwamba itapunguza mashambulizi dhidi ya mji mkuu wa Kiev na mji wa Chernihiv. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi ilikuwa ikijiimarisha na kuandaa mashambulizi makubwa zaidi upande wa mashariki na kusini mwa nchi hiyo na kuzitaja ahadi hizo kuwa sehemu ya mbinu tu za Urusi. Kiev. Shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch limeitolea wito serikali ya Ukraine kuanzisha uchunguzi juu ya kile kinachoweza kuwa uhalifu wa kivita baada ya kuibuka mkanda wa video unaoonyesha wanajeshi wakiwapiga risasi miguuni wafungwa wa kivita wa kisiasa wa Urusi. Mkanda huo ulioanza kusambaa Machi 27 unaonyesha wanaume watatu waliovalia sare, mikono yao ikiwa imefungwa mgongoni, wakitupwa chini na watu wenye silaha na kisha kufyatuliwa risasi miguuni. Ingawa uhalisi wa mkanda huo haukuweza kuthibitishwa, uchunguzi wa shirika la habari la AFP uliliwezesha kuiawanisha kijiografia na kijiji cha Mala Rogan nje ya mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv ambao vikosi vya Ukraine vilikuwa vimeuteka tena baada ya mashambulizi. Mshauri wa rais wa Ukraine Oleksiy Arestovich amekiri kupitia chaneli yake ya Telegram kwamba udhalilishaji wa wafungwa ni uhalifu wa kivita na unapaswa kuadhibiwa. Vikosi vya Urusi pia vimetuhumiwa kwa ukiukaji tangu kuanzisha kwa uvamizi Februari 24. Brussels. China imerejelea ukosoaji wake wa vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi, huku maafisa wakuu wa Umoja wa Ulaya wakitaka nchi hiyo kutoa uhakikisho kwamba haitoisaidia Urusi kukwepa vikwazo vya kiuchumi ilivyowekewa kufuatia uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya China pia imelaumu vita vya Ukraine kwa kiasi kwa Marekani kwa kushinikiza kupanua muungano wa kijeshi wa NATO karibu na mipaka ya Urusi. Nchi 21 kati ya 27 za Umoja wa Ulaya ni wanachama wa jumuiya hiyo ya kijeshi. Katika mkutano wa kilele uliofanyika kwa njia ya mtandao, Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel, Rais wa Halmashauri Kuu Ursula von der Leyen na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell walitafuta ishara kutoka kwa rais wa China na kiongozi wa chama cha kikomunisti Xi Jinping na waziri mkuu Li Keqiang kwamba Beijing ingesaidia kumaliza vita nchini Ukraine. China imesema haiungi mkono upande wowote katika mzozo huo, lakini imetangaza ushirikiano usio kikomo na Urusi na imekataa kulaani uvamizi huo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Ankara. Waziri wa sheria wa Uturuki amesema serikali itapendekeza kwamba mahakama ya Istanbul ifunge kesi iliyokuwa inaendelea dhidi ya raia 26 wa Saudi Arabia walioshtakiwa kwa mauaji ya mwandishi habari Jamal Khashoggi na kuihamishia kesi hiyo nchini Saudi Arabia. Waziri Bekir Bozdag amezungumza siku moja baada ya mwanasheria mwendesha mashtaka wa Uturuki kuomba uhamisho wa kesi hiyo kufuatana na ombi la Saudi Arabia.
Ama diyelim beraat kararı verdi. O zaman da gerekli karar mahkemesi tarafından değerlendirilecek.
Tuseme mahakama ya Saudi Arabia itaamua juu ya kuachiliwa huru, basi uamuzi wa kina utatathminiwa na mahakama ya Uturuki.
Türk mahkemesi durdurma kararını kaldırıp yargılamaya kendi de devam edebilir.
Mahakama ya Uturuki inaweza kusitisha kusimamishwa kwa kesi nchini Uturuki na kuendelea na mashtaka, au inaweza kuamua uamuzi huo ni halali na inaweza kufuta kesi.
Veya bu kararı yeterli görüp kendisi orada isme kararı verebilir. Yani Suudi Arabistan makamlarının yargılamayı naklen oraya Suudi Arabistan'a yargılamayı naklen devri Türk mahkemesi kaldırmıyor.
Kuhamishwa kwa kesi hiyo hadi Saudi Arabia hakuondoi mamlaka ya mahakama za Uturuki.
Ombi hilo ambalo lilikuja wakati Uturuki na Saudi Arabia zikifanya juhudi kuboresha uhusiano limeibua hofu ya uwezekano wa kufichwa kwa mauaji hayo yaliyozua malalamiko ya kimataifa na kumwekea kiwingu cha mashtaka mrithi wa kiti cha ufalme nchini Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Nairobi. Malori yaliyobeba msaada yameingia eneo la Ethiopia linalodhibitiwa na vikosi vya Tigray leo, ikiwa ni mara ya kwanza tangu Desemba 15 na kupeleka zaidi ya tani 500 za chakula na lishe kwa jamii zinazokabiliwa na njaa. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba linatarajia kuwasilisha msaada huo katika mji mkuu wa Tigray, Mekelle, muda wowote. WFP ilisema msafara mwingine wa tani 1000 ulikuwa unaelekea katika mkoa wa Afar kuwasilisha misaada kwa jamii zinazohitaji.
Unapata kocha msaidizi mzuri. Na ndugu zangu, lazima mjue 25.
Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya asilimia 90 wa Tigray milioni 5.5 wanahitaji msaada wa chakula. Shirika hilo linasema utapiamlo na ukosefu wa chakula vimeenea sana kaskazini mwa Ethiopia ambako watu takriban milioni 9 katika mikoa ya Tigray, Amhara na Afar wanahitaji msaada muhimu wa chakula kutokana na mzozo. Tel Aviv. Waziri Mkuu wa Israeli Naftali Bennett amesema leo kwamba nchi yake na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE wamekamilisha majadiliano kuhusu biashara huria kati yao. Bennett amesema makubaliano hayo yanaimarisha uhusiano mzuri ulioanzishwa kati ya nchi hizo mbili na yatawanufaisha wananchi wa mataifa yote. Makubaliano hayo yanahusu biashara katika bidhaa ikiwemo sheria na viwango pamoja na forodha na masuala ya ushirikiano, ununuzi wa serikali, biashara ya kielektroniki na nembo za biashara. Karibu asilimia 95 ya biashara kati ya mataifa hayo zimejumuisha katika makubaliano hayo na zitaondolewa ushuru mara moja au kwa hatua. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Dunia Yetu Leo Jioni imekuandalia mengi msikilizaji. Kwanza tutautupia jicho mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kubwa ni yanayojiri kwenye mji uliozingirwa wa Mariupol. Hayo yakijiri, viongozi wa Umoja wa Ulaya na China wamefanya mkutano wa pamoja uliogubikwa na kiwingu cha mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Utasikia kwa kina. Na huko nchini Tanzania,
Na ili chama kiwe imara, lazima demokrasia ndani ya chama iwe imara, na ili demokrasia iwe imara, lazima tusimamie haki.
chama tawala nchini humo CCM chakamilisha mkutano wake mkuu mjini Dodoma kwa kumchagua Abdurrahman Kinana kuwa makamu mwenyekiti mpya.